Today we are visiting the Mathare slums. Actually, we are going to discuss with the people of Mathare slums. I'm going to interview a few people on the economic status of the country and how they are coping up with it. So I'm going to select a few people. I'll be focusing with businessmen, and I'll be also be interviewing some of the local residents of the Mathare slums so that they can be able to address the issue of the harsh economic status of the country and how they are coping with it. So come with me throughout this journey while I take you through the life in Mathare slums versus the harsh economic status of the country.
Mathare slums, being one of the largest slums in the country, is also home to hundreds of thousands of Kenyans, making it one of the most densely populated areas in the country today. Now, walking through the slum, we found business going on as usual. People were walking around and carrying out their daily activities as usual. Looking at their faces, you wouldn't know how the harsh economic status has impacted them. We decided to look for a few people to talk to and discuss how the economic status has impacted them. We find this woman, a local business lady who deals in retail clothing, selling clothes to the local residents, and we interviewed her and talked to her about the harsh economic status, and this is what she had to say.
Kwa jina ni Christine Auko Awiti.
Okay.
Nakaa hapa Mathare, Area 4. Biashara saa hii inanipeleka mbaya, saa hii kazi iko chini kabisa. Wakati kama saa huu tulikuwa tunauza pesa mingi sana. Kama leo ni Sunday, watu walikuwa wanajanga hapa.
Okay.
Lakini saa hii hakuna, unakuja unangoja customer wakuji. Sasa hata manguo sina, hata we unaweza ona iko tu kidogo. Sasa pesa ya kuenda soko hakuna.
Okay.
Saa zingine unakuja unauza nguo mbili tatu na hiyo ni ya chakula.
Okay, wewe unadhani nini imefanya siku hizi upati wateja kama vile kitambo? Nini imefanya? Unadhani ni nini?
Si ni kazi tu, watu wanakosa tu kazi. Hivyo tu ndiye naona. Juu kama wange Bei ya vitu pia ziko juu, mtu anaona tu badala aenda nunue nguo, aenda nunue hata unga, aenda kule na watoto.
Na bei ya vitu? Anaona anunue tu chakula. Okay, na tuliona kwamba wakati ambapo rais wa sasa anaitwa William Ruto, wakati ambapo alikuwa anachukua ushukani, katika manifesto zake aliwaambia kwanza wamama wenye mnafanya biashara ndogo ndogo atawapatia fedha za kujikimu katika biashara zenyu. Hiyo fedha umeona inakuja juu nimesikia anaongelea Hustler Fund inakuja mwezi ujao. Unaona kama hiyo fedha itakuja na itawasaidia?
Hiyo pesa ikikuja inaweza tusaidia. Sasa sijui atatoa ngapi.
Okay, na tuseme sasa kwa takriban unatumia kama pesa ngapi hivi kwa siku na pesa unaingiza kwa mahitaji yako ya nyumba na pesa unaingiza hapa?
Pesa naingiza hapa ni kama 5000.
Yani monthly? Okay.
Hiyo ni monthly. Sasa ya nyumba saa zingine naweza tumia hata 1,000 ama 500 ikirudi, 1,000 ikirudi chini.
Okay.
Sasa imelingana na venye nimeuza.
Okay. Na kama kwa mfano tuseme uko na familia. Uko na familia ambayo wanakutegemea?
Niko na familia nategemea. Sasa hawa familia natumia pesa mingi sana, lakini saa hii hakuna
Kama pesa ya shule hivi.
Juu pesa ya shule unalipa, nyumba pia unalipa rent, ya chakula pia iko tu hapo. Saa zingine chama pia lazima uende. Sasa pesa iko kidogo.
Na pesa itoshi. So kwa maoni yako wewe unadhani serikali ya Rais William Ruto inafaa ifanye nini kuwasaidia kama wanabiashara?
Mi naona kama huyu president wetu anaweza tusaidia na hii pesa ya biashara. Tunaweza sikia vizuri, ama unaweza enda uchukue hata kama unarudisha kidogo kidogo every month. Inaweza kuwa tu sawa.
Christine Auko is just but a representation of the large population who are affected by the high cost of living in the country. We decided to walk through the slums to To find other local businessmen and businesswomen who are being faced and hit hard by the high economic status of the country. We find this local shop, Kanan 2 Generation, dealing in retail products. Lucky for us, we had a chance to meet the owner of the retail shop.
Kwa majina unaitwa nani na unaweza tuambia unafanya nini?
Mi naitwa Mboya Kabio.
Okay, kwa biashara najua kuna challenges mko nazo mnapitia. So unaweza tuambia for example vile economy ya country iko, vile vitu zimepanda sahi, hiyo ina affect aje biashara ya duka?
Kwanza vitu imepanda kila siku bwana. Kesho tukienda tukuta imepanda bwana. Tukienda kesho ingine inapanda. Sasa hata customer inalalamika sana bwana. Inasema vitu ni sisi tunaongeza wenyewe.
Oh, customers wanawalaumu nyinyi ndio mnaongeza.
Wanalaumu sisi.
Okay, na government ili promise ati Ruto time alikuwa anapiga manifesto aliwaambia ati atawaletea Hustler Fund. Hustler Fund nimesikia inatoka hapo mwezi ujao ikianzaanza. Wewe unaona Hustler Fund itawasaidia?
Inaona iko ngumu sana mwanao, watusaidii mzuri kweli, kusema ukweli. Economy iko mbaya kabisa kwao.
Okay. Na nimeona watu wanasema kwamba Hustler Fund alisema ati Hustler Fund ni ya kupewa na biashara wadogo, na wengine wana complain ati wakati alikuwa anawaambia about Hustler Fund hakuambia ati itakuwa loan. Juu sasa anasema ati Hustler Fund ni loan, mtakuwa mnalipia, mnaenda mnachukua ka loan then mnalipia after some time. Mlikuwa mnajua Hustler Fund itakuwa loan?
Hapana, kwa najua sisi.
Okay, kulingana na view yenu nyinyi mlidhani Hustler Fund ni pesa aina gani?
Hata ni kupatia watu lakini hakuna, hatuoni kitu bwana. Hata matunda hatuoni pengine.
Okay, acha tuseme kwa soko sasa, ukienda kuchukua stock, ni stock imepanda kwa soko ama ni huko nje ndio stock imepanda peke yake?
Sasa unajua ukienda kununua vitu kwa soko unakuta tayari imepanda tayari. Wamesema wamepandishwa. Imepanda na sisi tunapandishwa sasa. Tukiletea customer hapa analeta shida, anasema sisi ndio tunaongeza.
Oh, sasa tuseme unaona huko mbele vile Ruto alisema ati mwapatie mwaka moja alafu ndio bei ya unga irudi chini. Unaona kama hiyo itafanyika kwa miaka ijayo?
Naona ni ngumu sana lakini Mungu akijalia mvua inyeshe kunaweza kuwa kuzuri kidogo.
Oh. Oh, so ambapo huoni kama hiyo bei itashuka.
Naona iko ngumu sana bwana.
Kwa majina mimi naitwa Ambrose Kilonzo. Mimi ni mfanyabiashara za chini chini ya retails.
Nataka tueleze jinsi ambavyo serikali unaona kama bei za vitu ziko juu. Nyinyi kama wafanyabiashara uchumi inawapeleka vipi?
Uchumi ni mbaya ndugu yangu. Kwa wakati huu hata customer anakuja, kitu umemuuzia jana kwa bei ingine unamwambia leo imepanda. Hata unashangaa utamwambiaje ndio anunue ile kitu.
Wanadhani ni kama unajaribu kumlaghai.
Anadhani unamdanganya ndio uchukue pesa yake, lakini ni bei ya hali ya Kenya kila kitu inapanda kila siku, kila kuchao bei ya kitu zinaenda juu.
Okay. Okay. Hata kwa soko ni kuko hivi hivi.
Kwa soko kila mahali kuko hivyo hivyo tu.
So nataka utueleze bei ya vitu kama tukuje hapa. Nataka utueleze bei ya vitu kidogo kama hii ni sukari,
Hii ni sukari ya quarter.
hii ni quarter. So hii inatoka pesa ngapi?
Hii ni 40 bob.
40 bob sahi. Na kitambo kidogo ilikuwa inatoka 25.
Kitambo ilikuwa inatoka 25.
So from 40 bob, from 25 bob to 40 Kenyan shillings.
Yeah.
We. Okay, nini ingine bei yake imepanda sana?
Bei ya unga.
Bei ya unga.
Bei ya unga.
Unga sahi tuseme kama hii soko maize meal
Soko ilikuwa inatoka 100.
ilikuwa inatoka 100 na kwa sasa inatoka ngapi?
Yeah. Saa hii imefika 200.
200.
Yeah.
Kutoka 100 mpaka 200.
200.
We? Okay, na niliona pia kuna mkate. Hii ni mkate nusu. Mkate nusu sasa inatoka ngapi?
Mkate nusu ni 40.
Kutoka bei ya ngapi?
Bei ya 20 bob.
20 bob mpaka 40 Kenyan shillings. Okay. So kwa maoni yako unaona kama serikali imefanya vyema hii serikali mpya kulingana na vile imefanya kazi, unaona kazi imewasaidia?
Kulingana na mimi, serikali ya saa hii haijafanya kweli mpaka leo. Kutoka President Ruto achukue usukani, hali imekuwa mbaya.
So tangu achukue usukani ndio vitu zimeongeza kupanda.
Vitu zinaendelea kupanda bei.
Na unaona ni kazi itashuka?
Alituahidi hivyo, hatuna la kusema, lakini tunasubiria tu. Alituambia tukae kidogo, huenda vitu zitashuka chini.
In the midst of our conversation, a young lady, a local resident of Mathare slum, came to shop around for a few things.
She goes by the name Lisa and she wanted to purchase a few household items. According to her, prices have almost doubled the usual price she used to buy the household things before. Now, she bought some foodstuffs which cost her a lot of cash according to her income of day to day. Lisa tried to bargain with the shop attendant, and even while buying cooking oil, which had almost doubled the price for a liter of cooking oil, she couldn't believe the price which the shopkeeper was trying to sell it to her. Now Lisa tried to bargain with the shopkeeper, and as you can see in the image, the shopkeeper could not accept the bargain, claiming that the price in the market had also retailed at a high price. Now Lisa had to buy the cooking oil at the price the shopkeeper sold to her, since the high economic status, the high cost of living couldn't allow her to bargain, since the shopkeeper could not afford a bargain. Now that did not mark the end of our study and our journey in the Mathare slum, and Lisa agreed to let us accompany her to her house so that we could see how she lives and copes with life in Mathare slum. Now this is the block where Lisa lives, and she agreed to talk to us and give us a conversation and tell us how she manages to cope with life in day-to-day living. And this is what she had to say.
Haya, hapa ndio mtaa. Sawa sawa. Sasa tuingie. Tueleze kidogo, najua viatu kidogo ni shida. Tueleze kidogo sana. Haya. Nataka tu kidogo tu tuambie hizi vitu zenye umenunua zimekucost pesa ngapi, kwa sababu kulingana na tumeongea nao uchumi ni mbaya sana. Vitu umenunua hapo.
Uchumi ni mbaya, vitu nimenunua zimenicost over 300. Vitu kama hii spaghetti nilikuwa nanunua 50 bob, sahii nanunua na 80 bob. Sasa hiyo ni hasara juu wameongeza pesa juu. Vitu kama hii
Sasa kulingana na mapato yako hii inakuumiza sana.
sana sana. Juu unajua sasa kununua vitu kama hizi, hiyo pesa yote inanirudisha nyuma kwa sababu huwa na budget na inanipeleka over budget. Inapata nimemaliza pesa mapema before.
Kulingana na mapato yako ya kila siku.
Yeah.
Okay. So sahii kama hii ni salad ya kupimwa hii, si ndio?
Hii ni salad ya kupima.
Na ile ya chupa uli
Ile ya chupa huwa inauzwa kama ni 500 ml, sahii wanauza 200.
So hii ndio mmeamua mnatumia siku hizi.
Hii ndio inasaidia, unachukua tu kidogo, unapika kidogo kidogo hadi iishe juu hakuna pesa.
Sasa tuseme kama hii sasa inafaa kukufikisha muda wa siku ngapi hivi?
Hii inafaa ikienda sana nikitumia vizuri kama wiki 3, lakini si unajua kama mimi napenda kupika huwa hata haikai.
Wiki 3.
Wiki 2 ama wiki 1 ishaisha.
Sa hii hapa mtazamaji, hii hapa ni mafuta ambayo anatumia kwa muda wa wiki 3. Hii hapa kwa sababu ya hali ya uchumi. Okay madam. So hizo vitu zingine zote kama hii sukari pia bei yake ilipanda. Hii ni kilo moja.
Hii ni ile nusu.
Hii ni nusu. Nusu sasa hii inatoka pesa ngapi?
Na nusu sahii inatoka 80. Na kitambo sukari nusu tulikuwa tunanunua na 50
Kutoka shilingi 50 mpaka 80.
hadi 80. Sasa hiyo pia inatuumiza sana kwa sababu hiyo ni bei ya kilo moja.
Okay. Na sasa unasemaje kwa hii maneno serikali mpya ambayo ilichukua ushukani juzi hii ya Rais William Ruto? Unaona kama serikali inawasaidia nyinyi kama wakaaji wa Mathare slums?
Kwa maoni yangu mi naeza sema sahii serikali haitusaidii kwa sababu president wetu alisema akiingia atashukisha bei ya vitu kama unga. Alisema hivyo, lakini vile ameingia hajaongelea kuhusu unga. Alisema yeye ata subsidize fertilizer ili itusaidie. Hakuna usaidizi tumeona.
So hiyo kusubsidize fertilizer hakuna vile imewa impact nyinyi?
Hakuna venye imetusaidia kwa sababu vitu zinazidi kupanda kila siku, kila siku vitu zinapanda.
Na kwa mapato yako hii kubuy chakula na kubuy manguo na mavazi, huwa una balance aje kulingana na mapato yako?
Kwa mapato yangu saa hii huwa sinunui nunui manguo vitu sana, kwa sababu sasa nikinunua nitakula nini?
Juu ya hali ya uchumi.
Yeah.
Okay.
Kumekuwa kubaya.
Na kama for example kuna watu ambao wanakutegemea?
Kwa sasa sina mtu ambaye ananitegemea. Kwa sasa niko peke yangu. Na ningekuwa na mtu ananitegemea ingekuwa ngumu sana. Maisha ingekuwa ngumu kwa sababu kama mimi mwenyewe ni ngumu.
Na wewe peke yako kujikimu.
Ni ngumu, kujikimu ni ngumu. Sasa ningekuwa na mtu mwingine ingekuwa ngumu zaidi.
From the business lady to the local shop attendant to the resident of Mathare Slum, Lisa, we have seen that life in Mathare Slum has been paralyzed by the harsh economic status of the country. The high cost of living does not favor life in Mathare Slum and the day-to-day living of the people living in the slum. We marked the end of our study.
As you have seen, the people who have managed to interview have spoken about the same things, the rising prices, the harsh conditions of living, the Hustler Fund which they had expected and did not come through. Now, they have also spoke about what they expected that the government will do and has not done. So, with this message being out there, I'd like to urge people out there and the government at large, kindly make sure that this story is given the attention it deserves. People out here need to have an affordable means of living and need to live the life they deserve. So that is my developing story. Thank you.